Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wakulima kutoka eneo la North Rift wametakiwa kuimarisha kilimo cha mboga, maua na matunda, huku serikali ikiahidi kuwatafutia soko katika nchi za kigeni, kando na kuimarisha miundo msingi ya usafirishaji wa bidhaa hiyo. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alihudhuria warsha ya wadau katika sekta mjini Eldoret na anatuarifu zaidi.
Katika warsha iliyoandaliwa na Mamlaka ya Kilimo na Chakula nchini ili kujadili mbinu bora za kuimarisha mauzo ya matunda, mboga na maua katika masoko ya ughaibuni kwa kutumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret, Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen aliwahakikishia wakulima serikali imeweka mikakati kabambe kuhakikisha mazao yao yanafika sokoni kwa wakati unaofaa, huku akidokeza mipango ya kupanua uwanja wa ndege wa Eldoret.
Know that the capacity of the runway now to lift is only 55 tons of cargo. And if we do to the 4 kilometers, we have no doubt that every cargo aeroplane can be able to land and lift from Eldoret.
Naye Waziri wa Kilimo Mithika Linturi akawahakikishia wakulima soko la mazao yao humu nchini na pia katika masoko ya nje.
Because government is in full gear of ensuring that we open up more markets for our produce, and tomorrow, no, Sunday again at around 4 o'clock, I'll also be flying another flight of avocado to India. It's a new market that we've also been able to open up.
Aidha, Waziri Linturi aliyetembelea mkulima mmoja alisisitiza haja ya ushirikiano baina ya serikali za kaunti na ile ya kitaifa ili kuhakikisha wakulima wanapata huduma za maafisa wa kilimo wa nyanjani kwa wakati ufaao.
She's been able to take us through the prospects of this particular value chain. And it's an area that we need to explore. It's an area that is virgin.
Doing something that is very doable, very affordable. Yani kila mtu anaweza fanya. Hata kama una shamba kubwa, bora uko na maji kidogo.
Of the gap that is missing within the agriculture sector right now is the aspect of agricultural extension services to our farmers.
Mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika baraza la magavana Kenneth Lusaka akataka serikali kupunguza gharama ya uzalishaji katika sekta ya kilimo kwa kutoa ruzuku mbalimbali. Kwa sasa ndege za mizigo ambazo hutua katika angatua ya Eldoret hurejea zilikotoka bila mizigo kutokana na viwango vya chini vya matunda, mboga au maua. Gabriel Kudaka, NTV.
Naam, na